Sio mengi, matendo ni mengi. Bwana akubariki sana.
Mheshimiwa wetu Naibu wa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Bishop wetu Bishop Ruto na Bishop Korir na bishops wengine walio hapa, viongozi wote wa kanisa, gavana wetu wa jimbo ya Uasin Gishu hii yetu, MCAs wote na viongozi wote, familia ya mzee wetu Arap Kurgat na marafiki zetu wote wametoka kule mbali, kuanzia kule Mombasa, Nairobi na hii dunia yetu yote ya Kenya, wenye wamekuja tusaidiane kusindikiza mzee wetu. Kwanza nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Alia nguya wamechakula kuite. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu ainue mikono, hata mwenye haendi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mfurahi. Your Excellency, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza, kwa niaba yangu na familia yangu, kwa niaba yangu na wana Kapseret kwa jumla wenye wajafika, kwa niaba yangu na marafiki wengi wenye wamekuja leo kuomboleza ama kusindikiza na kusherehekea mzee wetu William, mimi nataka niseme tumekuja kusema pole kwa watoto wa mzee na familia kwa jumla na kanisa na kila mtu mwenye amekuja hapa, kwa sababu mnajua wiki mbili iliyopita tulikuwa tumesimama hapa tukisindikiza gogo ama mama wetu, na leo tumerudi hapa kwa sababu baada ya hiyo siku mlitoka hapa hiyo jioni, mzee akasikia mwili sio mzuri, na wakati alipelekwa hospitali, hiyo ni siku ya Thursday, na siku ya Wednesday wiki inafuata akatuacha. Mimi nataka kwanza niseme shukurani kwa watoto wa mzee, kama vile nilikuwa nimesema wakati tulikuwa hapa, kwa sababu nyinyi mlichunga mama wenu, mkachunga baba wenu, lakini baada ya wiki moja mzee akatuacha, kwa sababu sijui kama ni mama alikuwa amemwambia hawezi aenda akakaa peke yake ama ni vipi, lakini nataka niseme tukubali ili tuwasindikishe kwa njia ya heshima, kwa njia ya kikanisa, kwa sababu mzee huyu ako na historia mzuri sana. Your Excellency, mimi nilipata kujua huyu mzee mwaka wa 2016, 2006 na 2007 nikaja hapa nikamtembelea hapa nyumbani, kwa sababu watoto wake ni marafiki yangu sana, na kuanzia siku hiyo huyu mzee akakuwa rafiki yangu sana wa karibu. Unajua watu wengi wanafanyanga urafiki na watu kwa umbali, lakini mimi nataka niseme huyu mzee alikuwa mzee wa karibu sana kwangu, na wakati nilikuwa tunatafutia kura ule mama Pepea Simam, nilikuja kwa huyu mzee na akaniitia wazee wengine hapa na tukasaidiana na akakuwa rafiki yangu, na mimi sikuwa nimefikiria hata itafika wakati nitasimama, na nikakuja nikamjengea kanisa kama mara tatu mara nne wakati hiyo. So huyu mzee amekuwa rafiki yangu sana, lakini wakati alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, unajua Your Excellency, nataka usikie hii vizuri. Unajua wakati mimi nilisimama kuomba kura eneo hili, watu wengi walikuwa na maswali, huyu mtu anatoka wapi, na maneno mingi, na wazee wengi hawakukubaliana na mimi. Lakini kama kuna wakati nilikuwa nahitaji huyu mzee sana kwa karibu, ni wakati nilikuwa naomba kura ya kwanza, na huyu mzee alisimama na mimi kabisa, akahakikisha ya kwamba amesimama kama baba yangu, kwa sababu mimi niko na baba wengi, niko na baba wengi kwa sababu wakati nilikuja hii Kapseret nilifanya ushirikiano wa karibu sana na wazee, na huwa kila mwaka mimi niko na siku mbili ama siku tatu huwa natenga ya kutembelea wazee wa eneo hili, na nikawaleta wakawa karibu kuwa marafiki yangu. Na huyu mzee alisimama na mimi na Akahakikisha kwamba wale wazee wengine wenye walikuwa wanauliza maswali, huyu mtu anatoka wapi, yeye ndiye alikuwa anajibu. Na Your Excellency, mimi nimepoteza wazee marafiki zangu sana wa karibu. Juzi mwaka jana tulizika mzee Jeremia, mwaka jana pia tulizika mzee mwingine anaitwa Kiptalat. Ndio hii sasa nimekuja kuzika huyu mzee. Hawa ni wazee walisimama kama wazazi wangu kwa karibu sana wakati nilikuwa na wahitaji. Ndio nisimamishe wenzangu waseme moja. Mimi nataka niseme kwa watoto wa mzee Kurgat, na nilikuwa nimeongea na Emmanuel na bishops wetu wako hapa. Huyu mzee alikuwa mzee wa amani, alikuwa anapenda watu, hakuwa anapenda kelele. Na hata mlisikia wakati akina Irene waliongea hapa wakati mama alituacha, wakasema mama ndiye alikuwa anachapa, alafu mzee alikuwa anajaribu kuleta amani. Mimi nataka nikuambie Emmanuel na badada zako, kitu ya muhimu kwenu nyinyi ni mshirikiane na mshikane na mpendane. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Na nikaongezea nikakuambia Emmanuel, hata tukisimama hapa leo na hii shamba iko hapa na hii maneno yote iko hapa, nyinyi wote na kina Irene, nyinyi ni kama squatters, kwa sababu hii shamba ni ya huyu mzee, hii mali yote ni ya huyu mzee. Ni nyinyi mshirikiane, mkae na mpendane, na hiyo ndio ya muhimu, kwa sababu haina maana yote mtu kufanya kazi kama huyu mzee. Amejenga makanisa, amejenga marafiki, amewacha mali kidogo, alafu nyuma mgombane. Ile maneno Emmanuel umesema hapa, hiyo ndio maneno ya muhimu yenye itawajenga na itawapeleka na mtahakikisha kwamba mmechunga jina ya mzee Kurgat. Mameche amwa ng'alek chechang, mache amwa kityo ale mutyo biik tugul chekakebwa yu amu kokibune uoin kokit konya age kipkimuny kityo betusiek 6 baada nekakosirto gogo akor ni rani kimi yu kiteleldosi kiamisi akoi. Amache amwa ale mutyo mising chitugul, choronok tugul. Amache amwa ale koye kikamwa atkinye ale ongebe kanisa, ongebe kanisa biikchok, amu ngiro patrinik chemi yun chekanyokosikan chito agenge, angap kecheng'e patriot agenge nenyokosikani chito amu chito nemowendi kanisa. Ongebe kanisa. Ak kiasomwa kora en akasome kila amautie. Kikamwoiwok alenjok betut nekakoistegei ng'alekab siasa aamdoi akine. Malo akine ng'alechutok kiamdoi ane aamdoi kabisa amu en kianai ale buch ng'alekab dunia hii. Kiasom bishop akot asome akaketchini kila. Uni kanisetab Catholic inegei nemeng'eti biik eng kanisa yo kabwa toek. Chang biik chemi yu chemoche kobwa kanisa. Lakini ngap koiwei kityo ngoit kanisa nyong'et akweket biik akole tia toek chekabwa rani otelelso as toek omete ng'alechoto. Ngobwa biik kanisa nyokas tiendo nekararan kotienso kotebe let yun akot ndamut aurkik ikany kotebe let yun kotokokase tiendo nekararan kokase keamdoi konou konyone kwen konou inegei kwai tai ipkole inegei Bwana Yesu asifiwe. So oba kanisa biik chok simakesome ingen chang biik che kosirto siku hizi kechenge kesom katekista kele katekista nyo saa kityo kole nyu nyewendi keririt imetochi biik chebo ipkosikan. Mimi nataka niseme nimeshukuru sana kwa sababu ya wakati na naona mvua inakuja. Nataka nichukue nafasi hii nisimamishe marafiki, lakini kabla nisimamishe marafiki, Bishop, kama vile tulisema na tukaagree na gavana wetu ya kwamba wakati ya mazishi hatufanyi siasa. Hiyo nafikiri tulikubaliana, na naona Reverend ashakuja tayari, ameniita akaniambia ukifanya kama last time mambo itakuwa mzuri. Nataka niwahakikishie tutafanya namna hiyo. Hakuna siasa wakati na niliambia watu kama unataka kuongea siasa ukuja wakati ya harambee. So tulikuwa na siasa hapo wakati ya harambee wakaongea, so hawana maneno leo. Lakini nataka tu nijulishe watu walio hapa. Tuko na wakili wetu Terer, nimemwona hapa. Huyu Terer ni rafiki ya familia, na wakati ya harambee alitutumanishia pesa na pia anaomba kiti kule Kesses. Keti chini. Niko na waziri Julius, waziri wetu wa fedha wa kaunti yetu, huyu anaitwa Julius Ruto, pia ni kama anaomba kitu kule Kesses. Kaa chini na rafiki ya familia. Tuko na MCS wetu wasimame wote.
Alafu area MCA akuja hapa. Hapo nyuma tuko na MCA wa Simat, Kapseret Simat Ward, anaitwa Maraswa, kaa chini. Tuko na nominated MCA wangu hapa anaitwa Misoi, kaa chini. Alafu MCA nyumbani kuja hapa. Alafu tuko na MCA.
Kutoka Kitale.
Bwana MCA ni wewe. Eh?
Cheki, weka hapo.
Oh, nominated na Bangenyileli. Huyu tusaidi. Ma
Sasa utashika tu hivi.
na ni mke wa rafiki yetu, kaa chini. Haya, kuja useme moja, alafu tupeane.
Shika hivi.
Asante sana mheshimiwa. Na.